Karibu sana katika channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana, msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Nakukaribisha sana katika simulizi yetu hii mpya. Simulizi yetu hii inakwenda kwa jina la Dunia ya Wafu. Simulizi hii imeandikwa na Hamza Stories. Namba yake ya simu ni 07 1988 8955. Namba yake nyingine ni 0765 55 56 41. Hizo ndizo namba zake za simu kama ukihitaji kwa ajili ya mawasiliano na yeye. Karibu sana sana sana. Twende wote katika simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Ni Dunia ya Wafu. Otara, kama unataka kwenda huko, basi tambua fika kuwa maisha yako unayaweka rehani. Ilikuwa ni sauti ya Mbuse, kijana aliyekuwa akiishi kijijini pale katika kijiji cha Soweto. Mbele yake alikuwa ameketi kijana aliyeitwa Otara, aliye juu ya kitanda cha kamba. Nitafanya nini Mbuse? Ni lazima nikamtafute mama yangu huko. Naamini mama yangu yupo hai. Ndoto ninayoota, naona mama yangu anateseka sana. Kwa hivyo lazima niende nikamtafute mama yangu. Akasema Otara akiwa anamtazama Mbuse, kijana aliyeshikilia chungwa mkononi. Otara, baba akikusikia kuwa unataka kwenda dunia ya wafu, atakufukuza hapa nyumbani. Atakuondoa na hapa kijijini. Nani atamwambia? Nani atamwambia? Au unataka kuwa msaliti Mbuse? Sina maana hiyo. Lakini Otara, unajua ni bora tukaishi hapa hapa. Bora tuishi hapa hapa, tuchunge ng'ombe. Uishi maisha ya amani kuliko kwenda huko. Isitoshe, siri ya kufika huko iko kwenye kitabu cha baba. Akasema Mbuse akiwa anaangalia nje kama kuna mtu anasikia. Ipo kwenye kitabu cha baba yako mzee Magome. Nakuuliza, unasema ipo kwenye kitabu cha baba yako mzee Magome? Ndiyo. Kuna siku niliwahi kukisoma kitabu. Ni kitabu kidogo, lakini akanikataza. Tokea siku hiyo sijakiona tena. Mbuse, nataka kwenda kwenye dunia ya wafu kumtafuta mama yangu. Sijui nimetokea wapi. Sijui mimi ni mtu wa wapi. Nimejikuta huku. Sina mzazi yeyote isipokuwa mama yangu. Na ni mama yangu huyu ambaye ninayemuona ndotoni pekee. Hapana, lazima nikamtafute mama yangu. Lakini Otara, baba si alikwambia kuwa alikuokota kwenye jiwe kubwa nje kidogo ya kijiji? Laiti kama wazazi wako au ndugu zako wangekuwepo, basi wangekuja huku. Haina haja ya kuhangaika. Otara, unahangaika nini? Haina haja ya wewe kuhangaika. Wamekutupa sababu hawakutaki. Akasema Mbuse huku akinyanyuka na kuelekea nje. Alikuwa akienda kumenya chungwa. Kijana Otara mwenye miaka 19 akajishika kichwani. Alijishika kichwani kwa tafakari nzito ni namna gani atafika katika dunia ya wafu, yaani huko kuzimu. Jioni ilipoingia, nao wakaingia jikoni kuandaa chakula cha usiku. Mzee Magome alikuwa ameketi kwenye kiti akiwa amevalia msuli mwepesi na shati chakavu.
Otara akatamani kuzungumza na mzee huyo, lakini Mbuse akamshika mkono na kumweleza, usikie? Nimekwambia haina haja ya kumweleza baba kuhusu ndoto yako. Akisikia kuwa unataka kwenda huko, atakufukuza hapa. Utaenda wapi Otara? Kumbuka na kuchukulia kama mtoto wake, hivyo kuwa na subra. Maneno hayo aliyasema Mbuse akiwa anamwambia Otara. Sawa, lakini nitakuwa na subira hadi lini Mbuse? Shauku yangu ni kufika huko. Kwa jinsi ambavyo wewe unaniambia kwamba niwe na subira, unafikiri mimi nitasubiri mpaka lini? Ila hebu nisikie. Unajua hiyo sehemu yenyewe ilivyo? Nilisoma kwenye kitabu japo kwa uchache. Itakupasa uvuke bahari ya damu. Ukishavuka bahari ya damu, kijiji cha wachawi unapaswa ukivuke pia, na sehemu nyingine za kutisha hadi kufika huko. Unaweza kufa njiani, sababu hupaswi kula chochote isipokuwa vitu ulivyobeba. Kwa sasa njia ya kwenda huko imefichwa kwa sababu wanahofia vitu vya ajabu kuja kuvamia kijiji chetu Otara, akasema Mbuse, kisha akaendelea kuchochea kuni kama sio yeye aliyekuwa akizungumza. Mbuse, Mbuse, hebu sikia, hiyo njia iko wapi? Bana wewe, hadi nikisome tena kile kitabu nimesahau iko wapi. Mbuse, Mbuse, nipo tayari kuvuka popote pale. Nataka kumwona mama yangu. Ananiita. Anaonekana kuteseka huko alipo. Mbuse, hebu niambie, mimi niko tayari kuvuka mahali popote, akasema Otara. Na Mbuse akamtazama sana Otara, akagundua kuwa alikuwa na nia ya kufika huko. Alipomtazama, alimtazama na kisha akamwambia, nitakusaidia Otara. Kwa sababu ni rafiki yangu wewe, nitakusaidia, ila hatari sana. Nitajaribu kutafuta kitabu kilipo, akasema Mbuse na kuibua tabasamu kwenye uso wa Otara. Mara sauti nzito ya mzee Magome ikasikika. Mnazungumza nini nyie? Badala ya kufanya haraka hicho chakula, mnazungumza nini? Nina njaa sana mimi. Tunamalizia baba, alijibu Mbuse. Wakaacha maongezi yao na kujikita zaidi katika mapishi. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii, kwa ushauri tu ni kwamba katika simulizi hii, ili uweze kwenda nayo vizuri na kuielewa vizuri, ni vyema ukapitia kwanza simulizi ambayo imepita, ambayo iko chini hapo, inayoitwa Pesa ya Damu. Kwa kupitia na kuisikiliza simulizi hiyo ya Pesa ya Damu, utapata kunielewa vizuri wakati ninapokuelezea kuhusiana na simulizi hii ya Dunia ya Wafu. Kwa hivyo, ili uweze kuwa mwelewa vizuri katika simulizi hii, jaribu pia kupata muda uweze kuipitia simulizi iliyopita. Ukiipitia vizuri na kuielewa, basi utapata mwanga mzuri sana na kuelewa simulizi hii vizuri zaidi. Hii ni episodi ya pili ya simulizi iliyopita, na kwa ajili ya kuielewa zaidi na zaidi hii, basi ni vyema ukapitia tu simulizi iliyopita, hatimaye ukija kwenye simulizi hii basi utaelewa zaidi, kwa sababu huu ni kama mwendelezo. Lakini pia kama hutopata muda wa kuipitia hiyo simulizi nyingine, endelea kubaki na mimi katika simulizi hii na wewe utanielewa tu, maana najitahidi sana kukusimulia katika hali nzuri ili uweze kuelewa zaidi ni nini kilichomo ndani. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Basi kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi angalia hapo chini ya video hii, mkono wako wa kulia, tazama hapo kuna neno limeandikwa subscribe.
Libonyeze hilo neno, alafu endelea kubaki na mimi. Kwa kubonyeza hilo neno, basi linakufanya uwe mwanafamilia kabisa katika chaneli yetu hii ya Makala Simulizi. Kuwa mwanafamilia ina maana kwamba wewe utakuwa kila wakati tukiweka simulizi yoyote hewani, basi wewe unakuwa wa kwanza kuipata. Kwa hivyo basi usipuze, bonyeza hilo neno alafu tuendelee. Unabonyeza mara moja tu tuweze kuendelea na simulizi yetu hii. Siku iliyofuata ilikuwa ni lazima Otara aamke mapema kupeleka mifugo malishoni. Ilikuwa ndio kazi yake siku zote. Alikuwa akisaidiana na Mbuse, japo si mara kwa mara. Kwanza akamgongea mlango mzee Magome na kumsalimia ili aelekee malishoni. Tayari mzee Magome alikuwa ameshaamka. Shikamoo baba, akasalimia Otara kwa heshima sana. Marahaba, hujambo Otara? Ndiyo baba, sijambo. Nilitaka kukujulia hali tu, mimi naenda malishoni. Ah, sawa, akasema mzee huyo mwenye upara, huku akiwa anamtazama Otara akiwa anafungulia mifugo kwa ajili ya kuelekea malishoni. Mzee Magome alimwokota Otara bwana akiwa juu ya jiwe moja kando ya kijiji cha Soweto. Alikuwa na miaka 3 tu na hakujua anaitwa nani. Zaidi ya hapo hakujua wala anatokea wapi, ndipo akaamua kumlea na kumuita Otara. Alikuwa akimaanisha mtoto asiyemzaa au asiye na wazazi. Alimlea kwa kipindi chote katika kijiji hicho na kumfundisha kazi ya ufugaji pamoja na kulisha mifugo. Kijiji hicho kilikuwa na neema kubwa sana ya mvua yenye manufaa. Mimea ilikuwa ikistawi vizuri mno. Tangu hapo Otara aliishi hapo huku akiendelea kujifunza. Alipofikisha miaka 15, mzee Magome alimweleza ukweli Otara kuwa alimwokota tu na wala hamjui vizuri ni wazazi wa ukoo gani. Alikuwa hajui chochote. Otara aliishi hapo kwa kufuata miiko ya mzee huyo. Hatimaye Otara alipomaliza kufungulia mifugo akamwita Mbuse, wakaongozana kuelekea porini kwa ajili ya kulisha mifugo. Usiku mzima hawakuzungumza chochote, wakiogopa mzee Magome asije akasikia. Walikuwa na hamu mno ya kuzungumza, hasa Otara ambaye alihitaji kusikia zaidi kuhusu dunia ya wafu, yaani dunia ya watu waliokufa. Aliamini kabisa kwamba mama yake anaishi huko, ndio maana alikuwa anamwota mara kwa mara. Pamoja na yote, Otara, una hakika kuwa mama yako ni huyo unayemwota kila siku? Akauliza Mbuse wakiwa tayari wameshafika malishoni. Walikuwa wameketi chini ya mti wenye kivuli kizuri. Ni kivuli chenye kuwakinga na mionzi ya jua, maana jua lilikuwa linawaka kwa ukali sana. Nina uhakika sababu ananiita jina ambalo sijaling'amua vizuri. Ananiita Sadifa. Ina maana unaitwa Sadifa na sio Otara, si ndivyo? Otara akatabasamu tu bila kusema chochote kile. Sawa Otara, au utapenda nikuite Sadifa kama ambavyo mama yako anakuita? Akauliza Mbuse akiwa ananyanyuka ili asakizie mbuzi ambao walikuwa wanatawanyika.
Hapana, niite tu Otara. Sitaki mzee Magome apatwe na hisia, kwa sababu anaweza akapatwa na hisia. Mimi sitaki apatwe na hisia ya kutaka kuanza kunidadisi zaidi. Alipojibu hivyo, akaruhusu macho yake yamtazame Mbuse ambaye tayari alikuwa anakimbizana na mbuzi. Tumaini la Otara la kutaka kumtafuta mama yake lilionekana kuwa hai baada ya Mbuse kumdokeza baadhi ya vitu kuhusu hiyo dunia ya wafu. Maisha ndani ya dunia ya majini yalikuwa yakiendelea. Mfalme majini aliyeitwa Sakai alikuwa akizungumza na wasaidizi wake katika makazi ya mfalme huyo yaliyo ndani ya bahari huko chini kabisa ambako kulikuwa na makazi. Jini aliyeitwa Kunuri alikuwa mgonjwa sana baada ya kukatwa mkia wake na Sheikh Omar ambaye aliondoka na kurejea duniani baada ya kumtelekeza Sauda ambaye ni mama yake na Sadifa. Mpendwa mfuatiliaji, na hii ndio sababu nikakwambia kwamba ili kuielewa vizuri simulizi hii ni vyema ukapitia simulizi nyingine ambayo iko chini hapo tulioimaliza hapo chini. Basi hali ya Kunuri ilizidi kuwa mbaya. Kunuri alikuwa ni jini mwenye nguvu na ndiye aliyekuwa akifanya maombi pale katika dunia ile mara kwa mara, na ni yeye alikuwa akifanya maombi pia pande nne za dunia. Alikuwa ni jini pekee mwenye uwezo huo. Baada ya mkia wake kukatwa, alijikuta akiwa dhaifu sana. Hali ya Kunuri ni mbaya mno. Ruhusu majini wakamtafute aliyekata mkia wa Kunuri, akasema mmoja wa wasaidizi wake. Na Mfalme Sakai akatafakari kidogo kabla ya kusema, sawa, nitaruhusu baada ya maji kupwa. Wasaidizi wake wakapiga magoti, ishara ya kukubaliana na kauli ya mfalme wao. Wakawa wanataka kuondoka, lakini mmoja akauliza, eti mfalme, vipi kuhusu mama wa yule mtoto? Ataendelea kuwa kifungoni hadi lini? Unamaanisha Sauda? Ndiyo mfalme, ni miaka mingi sasa. Huenda amekuwa mtu mzima sasa. Ni muda wa kumrejesha kwenye ufalme, yeye pamoja na mtoto wake. Mfalme Sakai akamuuliza, si unajua kuelekea dunia ya wafu itatubidi kutumia muda mrefu kufika huko? Nilijua hilo. Wapo watiifu watakaofanya kazi hiyo mfalme. Ruhusu tu nalo litokee. Pia Sauda anajua ni nani kakata mkia wa Kunuri, akasema msaidizi huyo. Na mfalme akatafakari kisha akawaambia, nendeni kwanza, akasema mfalme huku akikumbuka namna alivyoamrisha Sauda apelekwe dunia ya watu baada ya kujaribu kutoroka ujinini zaidi ya mara tatu baada ya kuolewa na mfalme huyo. Jioni ilipoingia, Mbuse na Otara wakawa wanarudi kutoka malishoni bwana. Mzee Magome alikuwa akiwasubiria ili wamwandalie chakula. Alipowaona alitabasamu baada ya kuona mifugo yake ikitoka malishoni muda wa jioni. Wakaisweka mifugo zizini na kuifungia. Wakaingia jikoni kuandaa chakula cha usiku. Mzee Magome akaendelea kutulia na hatimaye akaelekea zizini kuhesabu mifugo yake. Akakagua vizuri. Oh, mara akaja mzee mmoja ambaye ni rafiki yake aliyeitwa Okra. Alikuwa amevalia msuli na singlet nyekundu iliyotoboka. Hatimaye wakasalimiana kwa kutingisha mikono yao, kisha wakaanza mazungumzo ambayo ilionekana kabisa wazi kuwa hawataki mtu mwingine asikie. Wakasogeleana na kuanza kuzungumza kwa sauti ya chini.
Magome, ni muda sasa hatujatembelea makaburi ya wazee. Nafsi imenisuta tokea jana usiku, nikaona ni vyema leo nije kukujuza jambo hili. Oh, ni kweli Okra, yatupasa kufanya hivyo. Tumewatupa sana, akasema mzee Magome akimjibu mzee Okra. Pamoja na yote Magome, yaani pamoja na yote Magome, nikwambie kafara iko pale pale, hatuwezi kuiepuka. Safari hii ni lazima tupeleke damu ya binadamu. Alisema mzee Okra akiwa amemnyoshea kidole mzee Magome kama ishara ya kukazia alichozungumza. Mikono ya mzee Magome ikatua kwenye kiuno chake huku akitafakari. Unawaza nini tena? Oh, hiyo kafara ya damu inanipa mawazo sana. Kuna vijana wawili, mtoe yule Otara asiye na wazazi. Mwaka jana nilitoa mjukuu wangu. Hakuna namna, ni lazima umtoe aliye karibu yako. Kifua cha mzee Magome kikajaa upepo huku akizidi kutafakari. Mara akamwona Otara akiwa anachota maji kisimani. Kijana, hebu njoo, akaita mzee Okra, huku mzee Magome akiwa kwenye mshangao mkubwa. Otara akatabasamu kisha akasogea waliposimama wazee hao wawili. Kwa heshima akamsalimia mzee Okra. Asante. Haya, nenda kaendelee na kazi yako, akasema Okra akiwa anatabasamu. Alipoondoka Otara akarudisha sura ya mbuzi. Anafaa yule. Fikiria usiku huu, usiku wa kesho tutimize lengo, akasema Okra, kisha akaweka mikono nyuma ya mgongo akaondoka hapo na kumwacha mzee Magome akiwa ameduaa. Hakutaka kubakia hapo, aliamua kuondoka hapo zizini sababu akili yake ilikuwa tayari imeingizwa jambo jipya kabisa. Akajivuta taratibu, akawachungulia Mbuse na Otara walikuwa pale jikoni, kisha akaingia zake chumbani. Usiku huo mlango wa dunia ulifunguka katika jiji la Dar es Salaam. Sanamu ya askari posta ndipo ulipo mlango ambao ulifunguka. Usiku ulikuwa mwingi, wakati huo upepo ulivuma. Mlinzi mmoja alishuhudia namna maajabu ya dunia yalivyokuwa yakifanyika. Palikuwa na kitu kama duara lenye moto hivi. Kutokea kwenye duara hilo wakatokea wasichana wawili wakiwa na mavazi meupe. Kisha mlango ukajifunga. Alama ya duara ikaondoka hapo. Yule mlinzi akakimbia kuelekea feri. Ulikuwa ni ujiro wa majini waliotumwa kwa kazi moja tu, kumtafuta Sheikh Omari ambaye alikuwa na mkia wa jini, yaani yule jini kunuri ambaye alikuwa mahututi kule ujinini. Majini hao walikuwa wazuri sana, walinukia manukato, walikuwa na maagizo kutoka kwa mfalme wa majini. Mmoja aliitwa Lulu na mwingine alikuwa akiitwa Farin. Lulu alikuwa na jukumu la kumtafuta Sadifa ambaye sasa, yaani kwa wakati hivi, anaitwa Otara, ambaye mara ya mwisho walimwacha kwenye jumba moja la tajiri, na Farini alipewa jukumu la kumtafuta Sheikh Omari. Usingizi ulikuwa ni jambo lisilofikirika kwenye kichwa cha Otara. Alikuwa na tamaa ya kumpata mama yake, yaani Sauda.
Alikuwa akijigeuza geuza kama samaki nguva ndani ya maji. Mara amke, mara akae, mara alale. Akawa anavuta taswira kama vile ameshamwona mama yake. Alikuwa akifikiria namna ambavyo mama yake angekuwa na furaha sana kukutana na mtoto wake. Alifikiria vingi sana. Alifikiria sana kwenye kichwa chake, huku akisikia sauti ya kukoroma ya Mbuse ambaye alikuwa hoi baada ya pirika za mchana kutwa kule malishoni. Akajikuta akianza kukiwaza kitabu alichoambiwa na Mbuse kuwa kina siri kuhusu dunia ya wafu na namna ya kuingia huko. Akaamka na kuruhusu miguu yake iguse sakafu ya udongo. Akili yake ikamtuma aelekee chumbani kwa mzee Magome ili kukitafuta kitabu hicho ambacho kingetumika kama funguo kwake. Mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio akiwa anapiga hatua taratibu kuelekea pazia la kanga lililo mlangoni kwao pale. Kaskazini ndipo kilipo chumba cha mzee Magome. Ulikuwa ni usiku mwingi, katikati ya usiku wenye giza totoro. Kijana Otara akapiga moyo konde huku akizidi kusikiliza namna moyo wake ulivyokuwa ukipiga. Akafika hadi kwenye pazia la mzee Magome. Akasimama kidogo huku akifikiria jinsi ya kufunua hapo ili aone kama mzee huyo alikuwa amelala au yupo macho, maana kibatari kilikuwa kikiwaka. Oh, ghafla akasikia, haiwezekani, haiwezekani, Magome, ni lazima utoe kafara ya damu. Ilibakia kidogo akimbie kurudi chumbani kwake, lakini alipotafakari sauti hiyo haikuwa ya mzee Magome. Akapata shauku ya kutaka kujua mzee huyo yupo na nani chumbani usiku huo. Okra, nitatoa jibu asubuhi. Kama itakuwa kafara ya mwisho, nitakuwa tayari kumtoa huyo Otara asiye na wazazi. Sitaki ifike mahali nikamtoa mwanangu wa pekee, sababu yeye ni mrithi wa pekee kwangu, akasema mzee Magome. Na taratibu Otara akafunua pazia huku akiwa amesikia kuwa anatakiwa kutolewa kafara. Alichokiona kilimfanya Otara aingiwe na kiwewe. Mzee Magome alikuwa uchi kama alivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kando yake palikuwa na mzee Okra ambaye naye alikuwa uchi kama mzee Magome. Ndipo alipogundua siri kuwa mzee Magome alikuwa mchawi. Nguvu ya kurudi chumbani ilimuishia Otara. Chozi likawa linamvuja kama maji. Akamwona Mungu amrejeshee chumbani. Alijaribu kumwomba Mungu sana ili aweze kumrejesha chumbani. Akaomba tena na tena. Akatumia nguvu chache iliyokuwa imebakia. Ndiyo, nguvu chache iliyokuwa imebakia, hadi akafika chumbani na kujitupa kwenye kitanda cha kamba. Hakuamini kabisa mzee Magome alikuwa mchawi na tena alikuwa anatamani kumtoa yeye kafara kwa kweli. Akamtazama Mbuse ambaye alikuwa haelewi hili wala lile, maana alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Alitamani kumwamsha ili amsimulie, lakini akahofia mzee Magome atamsikia. Basi bwana, mapambazuko alikuwa akiyasubiri ili amweleze Mbuse kuwa baba yake ni mchawi na ana mpango wa kutaka kumtoa kafara ili atoe kafara ya damu. Bosi, bosi. Ilikuwa ni sauti nzito. Alikuwa akimuita bosi wake aliyeitwa Malaki. Sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa, sababu Malaki alikuwa Akifanya mazoezi. Kuna nini? Kuna mtu amelala pale nje. Nimemtikisa, sijui kama ni mzima, akasema mlinzi huyo na kumfanya bosi huyo aingiwe na mashaka. Wakaongozana hadi getini na kumkuta mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia nguo na zilikuwa ni nguo chakavu. Alionekana kuwa na shida. Malaki akajaribu kumtingisha. Mwanamke huyo akatingishika. Akainua kichwa. Hakuwa mwingine bali ni jini Lulu aliyekuwa na kazi ya kumtafuta Sadifa au Otara. Alionekana kunyong'onyea kama mgonjwa. Akaliangalia geti la nyumba hiyo. Akakumbuka miaka 15 iliyopita alipofika hapo na kumwacha Sadifa katika maua. Samahani, wewe ni nani? Akauliza Malaki bila kujua mwanamke huyo alikuwa ni jini na lengo la kufika hapo lilikuwa ni kumtafuta Otara ambaye mwanzo alipewa jina la Sadifa. Lulu akawa anamwangalia tu tajiri Malaki bila kusema chochote kile. Kutokana na moyo mkali wa Malaki, akamwambia mlinzi, mlete ndani tafadhali. Akasema, kisha yeye akatangulia huko ndani akiwa anatikisa kichwa chake. Jini Lulu, yaani yule jini Lulu, akawa amefanikiwa kuingia nyumbani kwa tajiri huyo. Akawa anavuta harufu ya Sadifa bila mafanikio yoyote yale. Akafanikiwa hadi ndani, akaingizwa hadi pale sebuleni. Hatimaye akaandaliwa chakula kizuri, akawa anakula mithili ya mwenye njaa kali, huku tajiri Malaki akiwa anamwangalia tu. Alikuwa akimwangalia namna alivyokuwa akihangaika. Baada ya muda mfupi akawa amemaliza kula, kisha akanywa maji na kutulia kitini akiwa anamwangalia Malaki. Unaitwa nani na umetoka wapi? Kwa nini ulikuwa umelala getini kwangu? Maswali mfululizo yakamtoka Malaki. Mlinzi akiwa amesimama mlangoni akiangalia tukio hilo. Naitwa Lulu, nimetoka kijijini kuja kumtafuta kaka yangu. Nimekosa sehemu ya kuishi, sijui hata nifanye nini, akasema Lulu huku akiigiza kulia. Akafanikiwa kuugusa moyo wa Malaki. Basi Malaki akamtazama mlinzi kisha akamwambia, mtazame jicho kwa jicho hadi jioni, akasema, kisha akaingia chumbani kwake. Mlinzi pamoja na msichana wa kazi wakawa na kazi ya kumwangalia jini Lulu pasipo kujua kuwa hakuwa binadamu kiasili bali jini. Na ukutani palikuwa na picha ya Otara akiwa mdogo. Lulu akaiangalia picha hiyo akajawa na tumaini la kumpata Otara. Alipoamka ndani ya kijiji cha Soweto, mawazo ya kuuawa yalikuwa yakitembea kwenye ufahamu wa akili. Otara akamtazama Mbuse ambaye alikuwa akikoroma tu. Hakutaka kumwamsha. Alijua ana kazi ya kusafisha mabanda ya mbuzi. Hivyo akajitoa kitandani na kuelekea nje kusafisha. Sauti ya mzee Okra kuwa Otara anapaswa kutolewa kafara iliendelea kujirudia katika akili yake. Mara akasikia mlango ukifunguliwa. Akamwona mzee Magome akiwa amesimama mlangoni. Shikamoo baba, akasalimia Otara. Marhaba, akajibu mzee Magome huku sura yake ikionekana kupoteza ule mvuto ambao alikuwa nao siku zote.
Sura ilikuwa kavu. Hakuonyesha uchangamfu kabisa. Hakuonyesha uchangamfu hata kidogo kwa Otara, kitu ambacho kilizidi kumpa wasiwasi Otara. Basi akajikuta akiwa mnyonge, huku mzee Magome akiwa amerudi ndani. Mara akatoka akiwa na baiskeli, kisha akasema, Otara njoo. Akatumia sauti ile ile iliyomwogofya kijana Otara. Na haraka sana Otara akasogea mahali hapo ili kusikiliza wito wa mzee Magome. Naenda kijijini. Naenda kijiji jirani cha Songa Mbele. Sitorudi hadi kesho. Hakikisheni mnakata majani mapema. Msipeleke mifugo malishoni, bali lisheni hapa hapa, akasema mzee Magome. Haikuwahi kutokea hata siku moja eti wasipeleke mifugo malishoni. Lakini hakuwa na swali zaidi ya kusema sawa baba. Mara moja mzee Magome akadandia baiskeli na kuondoka hapo. Otara akamchungulia mzee Magome hadi alipojiridhisha kabisa kabisa kuwa alikuwa ametokomea zake. Akakimbilia ndani hadi chumbani anakolala Mbuse. Akamkuta Mbuse akiwa ameamka anajinyoosha. Mbuse, hebu nisikilize kwa makini sana. Naomba uniamini kwa kitu ambacho nitakachokisema, sababu wewe ndio msaada wangu, akasema akiwa na hema Otara. Mbuse akamuuliza, mbona una hema sana wewe? Kwani kuna jambo gani hasa? Mbuse, si unaniamini? Ndiyo, nakuamini. Ila niambie kuna nini? Hebu niambie. Kuna nini Otara? Unazidi kunichanganya tu, akasema Mbuse akiwa anamkazia macho Otara, huku moyo ukiwa na shauku ya kutaka kusikia zaidi. Mbuse, nahitaji kuondoka hapa leo, sitorudi tena, akasema. Na Mbuse akamuuliza, kwa nini unafikiria kutukimbia? Hebu nisikie, baba yako na mzee Okra wanataka kunitoa kafara kwa ajili ya mizimu yao. Alafu wewe bwana, yaani kunikalisha hapa mimi uniambie huo upuuzi wako, alisema Mbuse. Akataka kusimama lakini Otara akamshika mkono na kumzuia. Wewe, sio jambo la utani Mbuse, sio jambo la utani kabisa. Kama hautonisaidia basi nitaondoka mwenyewe. Ni heri nikafe kwa kukosa chakula mbele ya safari kuliko kusubiri kifo changu hapa. Maneno ya Otara yakamfanya Mbuse ayape uzito na kuamua kumsikiliza Otara. Kwani kuna nini hasa? Na umesikia wapi hizo habari? Mbuse, baba yako ni mchawi. Nimemshuhudia jana usiku akiwa na mzee Okra. Wamepanga kuniua. Kama hutaki kuniamini mimi, siwezi kukulazimisha. Hata hivyo, baba yako ameondoka hapa kijijini asubuhi hii. Ameelekea Songa Mbele. Nina mashaka na safari yake, akasema Otara akiwa tayari ameshaligusa begi lake chakavu. Baba, unaondoka ise? Ndiyo, muda sio mrefu, na amesema tusifungulie mifugo bali eti tukakate majani na tuwalishe hapa hapa zizini. Sasa Otara, mimi nimekuzoea sana. Siwezi kukupinga kwa lolote lile, sababu hilo la uchawi nalijua. Baba yangu alimuua mama yangu, akasema Mbuse akiwa analengwa na machozi. Ina maana ulikuwa unajua? Ndiyo, nilikuwa najua siku nyingi sana, lakini sikutegemea kama angeendelea kuwa wengine. Sasa unataka kwenda wapi? Kwa sasa ni kuokoa maisha yangu kwanza. Kumwona mama yako je? Hilo nalitamani sana, lakini siwezi kufika dunia ya wafu sababu muda uliopo hautoshi. Yaani hautoshi kukipata kitabu cha siri cha baba yako, akasema Otara huku akiweka begi lake mgongoni. Hebu subiria kwanza.
Akasema Mbuse, kisha akakimbilia chumbani kwa baba yake. Alikuwa anajua ni wapi kilipo kitabu hicho, sababu alikuwa anajua siri nyingi sana za baba yake Mzee Magome. Kitabu kilikuwa kwenye sanduku la baba yake. Akakitoa na kukifungua. Mara akaingia Otara. Umekipata? Ndiyo, ni hichi hapa, akasema Mbuse akiwa amekishika kitabu hicho chenye michoro ya kutisha yenye siri nzito. Siamini macho yangu Mbuse. Ila hivi ina maana ndoto ya kwenda kumwona mama yangu itatimia? Akasema Otara akiwa anabubujikwa na machozi sana. Ndiyo, tutaenda wote, lakini nini tena? Utafika mahali mmoja kati yetu itabidi afe kwa ajili ya mwenzake. Atakayekuwa hai ndiye atakayerudi huku. Kauli hiyo ikamshtua kidogo Otara. Unamaanisha nini? Yaani wewe unamaanisha nini Mbuse? Tuachane na hilo Otara. Tuanze safari. Nipo tayari kumsaliti baba yangu. Alinifundisha baadhi ya siri za kufika huko, akasema, na haraka akampatia Otara kitabu, akamwambia akiweke kwenye begi hilo, kisha wakatoka pale. Mbuse akiwa hana kanda mbili akaanza safari ya kuelekea katika mlima mmoja unaitwa Zuberi. Mlima ambao ulikuwa nyuma ya kijiji hicho. Mlima Zuberi ulikuwa na mlango wa kuelekea dunia ya wafu au kuzimu, ambako Otara aliamini kama mama yake alikuwa huko. Safari ya Otara na Mbuse ilitumia zaidi ya dakika 45 hadi kufikia katika mlima huo wenye pango. Walipofika, Mbuse akamwambia Otara waanze kukisoma kitabu ili kupata siri nyingi na kuanza safari yao. Kwanza waliona kitabu hicho kiliwataka kulitafuta pango lenye utando wa buibui. Wakauzunguka mlima na kukutana na pango hilo lenye giza. Kitabu kiliwaambia kuwa ndani ya pango palikuwa na njia, lakini palikuwa na joka kubwa ambalo pindi jua linapokuwa utosini, basi nyoka huyo hulala kwa dakika 12 pekee. Hivyo wanapaswa kutumia dakika hizo kulipita pango hilo lililoonesha wazi kabisa kuwa lilikuwa na miujiza mikubwa sana. Basi bwana wakasubiria hapo, sababu yalikuwa asubuhi. Wakati huo Otara akiwa mwenye hofu kubwa sana kukutwa na mzee Magome. Usijali Otara, tutapita salama hapa. Nami natamani kuwa miongoni mwa watu muhimu katika safari ya maisha yako, alisema Mbuse huku akimfariji, na pembeni kulikuwa na mti wa maembe. Ondoa hizo nguo kwenye begi tutie maembe ili yatusaidie mbeleni, akasema tena Mbuse. Wakaokota maembe mazuri makubwa ambayo hayana dalili ya kuharibika. Wakazidi kusubiri huku wakifanya zoezi la kujipima kama jua lilikuwa utosini. Mishale ya saa 5 jua lilifika utosini. Natumai atakuwa amelala sasa. Hapa inabidi tuwe sharp ili kupita kama tulivyoelekezwa, Mbuse bana akasema huku akionekana kutokuwa na hofu kama jinsi ambavyo Otara alikuwa na hofu. Akaongoza kuelekea pangoni huku Otara akimfuata kwa nyuma. Wakatembelea, wakawa wanatembea, lakini cha ajabu kila walivyopiga hatua pango lile liliwaka taa na kuwaonesha mbele. Otara akaanza kuishuhudia miujiza ya ajabu sana. Wakasonga mbele, wakakuta mifupa ya binadamu Miili ya baadhi ya watu ambao walikuwa wameshakufa na kukauka. Otara akawa mwoga sana, lakini Mbuse akamwambia, Otara, hata safari haijaanza tayari umeogopa. Jikaze, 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 twende sawa sawa. Twende kabisa sawa sawa na muda, akasema Mbuse. Kisha wakazidi kusonga mbele. Wakakutana na hilo joka kubwa mithili ya chatu, tena chatu mwenye mabaka meupe. Toka hilo litokee mpaka muda ule bado Otara alikuwa mwoga sana. Joka hilo ndilo lililokuwa likilinda njia hiyo ambayo ilikuwa ina siri kubwa sana namna ya kuingia hapo ili kuelekea kuzimu. Joka lilikuwa limejitandaza katikati kabisa ya pango hilo. Pakaonekana eneo dogo sana ambalo wao walipaswa kupita bila kumgusa. Iliwapasa kufanya hivyo ili asiamke nje ya ule mji. Wakaona kabisa ndani ya lile pango ambapo kwa muda ule walihisi ni muji. Waliona kwamba ni bora asiamke nje ya ule muda, yaani muda ambao ulikuwa umeandikwa kitabuni. Vijana hao wakafanikiwa mtihani wa kumvuka nyoka huyo mkubwa sana. Mbele yao wakaona bustani yenye maua mekundu, wakakimbilia huko, huku wakishuhudia pango likijifunga. Wakajikuta katika eneo lenye kuvutia sana. Otara akajikuta akiwa anatabasamu kwa kufikiria, kwa sababu alikuwa akifikiria walikuwa wameshafika. Gari ya kifahari aina ya Range, yaani Range Rover, ilikuwa ikifika kunako ufukwe ya Coco Beach. Watu walilitolea macho gari hilo jeusi lililokuwa likitafuta eneo ya kupaki. Tayari ndugu zangu wauza bidhaa za bahari wakalizunguka lile gari, huku wakitamani kuzungumza na walio ndani ya gari hilo ili wafanye nao biashara. Dakika bana zikakatika bila mtu yeyote yule kushuka hadi pale ambapo waliolizunguka walipotaka kabisa kuondoka baada ya kukata tamaa na kuamua kurejea kwenye mambo mengine, ndipo na watu wale wakaanza kushuka. Kaanza kushuka mtoto mmoja wa kiume, akashuka mwanamke mmoja ambaye alionekana kuwa hai, yaani mama wa huyo mtoto. Kisha akashuka mwanaume mmoja mwenye ndevu zenye rangi ya dhahabu. Alionekana kuwa ni baba wa mtoto huyo. Sura yake ilikuwa ikifanana na sura ya nani? Ya Sheikh Omari. Yes, alikuwa ni Sheikh Omari. Maisha yake yalionekana kubadilika mno. Alikuwa tajiri mkubwa sana sana. Akamwita mtoto Rahimu, mwambie mama twende mkaogelee, akasema Sheikh Omari akiwa amevalia kanzu ya bei mbaya sana. Mama na mtoto wakaenda kuoga na Sheikh Omari akaketi ndani ya gari. Wakati huo akiwasiliana na baadhi ya watu wake. Alionekana kuwaleta mke na mtoto ili wafurahie maisha ufukweni hapo. Mama na yule Rahima wakasogea kwa wanaokodisha nguo za kuogelea. Wakakodi kwa ajili ya mtoto huyo mwenye miaka 5, kisha mama yake akaketi mahali akila mihogo. Rahimu akaendelea kuogelea japo kwenye maji madogo sana, yaani ufukweni pale pale. Akamwacha mama yake akiwa anabarizi upepo mwanana kabisa na bahari, huku akishangaa huku na kule hadi akapoteza uelekeo wa mahali alipomwacha Rahimu. Kidogo akashtuka, kisha akaanza kumtafuta. Bahati nzuri akampata, kisha akarudi naye kwenye gari na kumwambia Sheikh Omari, tutaondoka, hebu tuondoke tu mume wangu. Mara hii ameshaogelea? Kaogelea ndio. Eti Rahima, umemaliza? Ndio baba, akajibu Rahima akiwa siti ya nyuma kabisa. Wakaondoka hapo kwa ajili ya kurejea nyumbani. Walipofika tu, moja kwa moja mtoto Rahima akakimbilia chumbani. Ndio, alikimbilia chumbani kwake. Alipofika akatoa kitu kama toi dogo la kuchezea ambalo aliliokota baharini. Akaliangalia kwa sekunde kadhaa. Lilikuwa na umbile la msichana mzuri sana, yaani kadoli tu. Rahimu akakapenda sana kale kadoli. Mara akasikia mlango unafunguliwa. Haraka akautupia mdoli uvunguni mwa kitanda. Mama yake ndiye aliyeingia na alihitaji kumuuliza Rahim alikuwa ameelekea wapi wakati alipokuwa anamtafuta. Akaketi kisha akamwambia Rahim aketi. Hivi ulienda wapi Rahimu muda ambao nilikuwa nakutafuta? Mama, mbona nilikuwa pale pale isipokuwa hukuniona na sababu watu walinizongazonga. Una uhakika? Ndio mama. Basi ulinipa hofu sana mwezi mzima. Huwezi amini. Yaani jamani. Yaani bana, nimeshangaika kweli kweli kutafuta. Usirudie tena. Si unajua baba yako jinsi alivyo mkorofi. Sawa mama. Baada ya mama Rahima aliondoka. Pazuri sana Otara, si ndio? Aliuliza Mbuse akiwa ananusa baadhi ya maua yaliyo kwenye bustani hiyo. Sijawahi kufika sehemu nzuri kama hii Mbuse. Yaani nimefurahi sana. Wote sasa wakawa wanashangaa jinsi uzuri wa bustani hiyo ulivyo. Haikuwa rahisi kuamini kuwa bustani hiyo ilipatikana kwa kupitia lile pango, yaani pango lililokuwa linalindwa na nyoka. Mara ghafla wakaanza kuona eneo hilo likiwa linanyauka. Yaani maua yalikuwa yakinyauka kama vile yalikuwa yakiunguzwa moto, kitu ambacho kilianza kuwashtua. Mbuse haraka akafungua kitabu na kuanza kusoma ni nini ambacho walipaswa kufanya. Ukurasa wa pili wa kitabu ulielezea mto mdogo ambao ulikuwa ukikatiza hapo kwenye hiyo bustani. Kulikuwa na maelekezo, yalikuwa ni maelekezo maalum. Ni kwamba kulikuwa na maelekezo kuwa ni lazima wapite kwenye mto huo ili waweze kuwa salama. Maji yalikuwa yakitembea kwa kasi sana, na ilionekana kabisa, yani ilionyesha wazi kuwa palikuwa na maporomoko. Joto likaanza kuwa kali katika bustani hiyo, yani katika ile bustani ambayo walioisifu kuwa na mandhari nzuri zaidi. Maua na nyasi vikaanza kutoka moshi mithili ya kuchomwa na moto hivi. Tufanye nini? Akauliza Otara akiwa anatetemeka. Wewe, tupite kwenye mto, akajibu Mbuse akiwa anakiweka kitabu kwenye begi la Otara. Maji yanaenda kasi, tutakufa Mbuse. Nilikwambia huku sio salama na hukuamini.
Inabidi tufanye hivyo, vinginevyo tutafia hapa. Oh, akasema Mbuse, huku wote wakishuhudia koo zao zikianza kukauka. Na zilikuwa zikikauka kutokana na joto kali la hapo. Miili yao ikawa inashindwa kuhimili hali ya hewa, huku wakijihisi kuanza kuishiwa nguvu. Ule ukuta uliojitengeneza hapo kwenye lile pango ulianza kutoa ufa kuashiria kuwa sekunde kadhaa zijazo panaweza pakavunjika, na pango hilo lilikuwa na yule nyoka mkubwa, na hapana shaka alikuwa ameshaamka. Ikawa hatari sana kwao. Mbuse akamshika mkono Otara ambaye alikuwa na hofu kubwa sana ya kurukia mtoni. Ukuta ukawa unajiachia wakati ambao Mbuse na Otara walikuwa wameshajitosa mtoni na kuanza kusafirishwa na mto huo, yaani ule mto wenye maji mengi sana. Wakajikuta wanasombwa na maji hadi kwenye maporomoko, wakatupwa na maporomoko hayo hadi chini kabisa. Bahati nzuri wote walikuwa na ujuzi wa kuogelea, wakapiga mbizi hadi nchi kavu. Palikuwa na eneo lililojaa miti mikubwa, msitu mkubwa sana. Hakika njia ya kitabu kufika kuzimu kwenye dunia ya wafu ilikuwa ni ya mateso makubwa sana kuliko hata njia ya kifo. Mbuse na Otara wakajivuta hadi kwenye mawe makubwa na kuketi pale juu wakiwa wanatetemeka kwa baridi kali la hapo. Jua lilikuwa linaenda kuzama muda huo. Msitu ulitema baridi kali sana jioni hiyo. Na upande wa pili, Mzee Magome alikuwa akirejea nyumbani kwake jioni hiyo akiwa na baiskeli yake. Hakujua kabisa kabisa kama Otara na Mbuse walikuwa wameshatoroka hapo na kuanza safari ya kuelekea kuzimu. Mzee Magome akaingiza baiskeli uani pale huku akiwa anaita, "Otara! Otara!" Akaona kimya. "Mbuse! We Mbuse!" Alijibiwa na ukimya licha ya kupaza sauti yenye mamlaka makubwa sana. Akaanza kuingiwa na wasiwasi, akaelekea zizini, maana alisikia mbuzi wakiwa wanapiga kelele zilizoashiria kuwa walikuwa na njaa kali na kiu ya maji. Akawakuta mbuzi wakiwa salama, lakini hapakuonekana kuwa na dalili kuwa mifugo hiyo ilikula. "Mbuse! Otara!" Haraka Mzee Magome akakimbilia ndani. Akaingia hadi chumbani kwa kina Mbuse. Akapekua lakini hakuona. Akaangalia pia mabegi ya nguo. Akaona ni begi moja tu ambalo lililosalia pale ndani, nalo ni la mtoto wake Mbuse. Lakini begi la Otara halikuwepo kabisa. Akatoka ndani haraka hadi nje kabisa ya ua, akawauliza majirani, "Otara na Mbuse niliwaona asubuhi wakizunguka mlima. Mimi niliwaona mida hiyo ya asubuhi, sijawaona tena," akasema jirani mmoja ambaye alikuwa ameketi chini ya mti. Oh Mungu wangu! Basi bana, haraka Mzee Magome akarudi ndani huku akimwacha jirani huyo njia panda asielewe kwa nini mzee huyo alikuwa katika jazba nzito sana. Mzee Magome akakimbilia chumbani kwake, akafungua sanduku. Alikuwa anatafuta kitabu chake ambacho kilikuwa ni silaha kubwa sana kwake. Kitabu hichi kilijaa siri nyingi sana za kichawi. Alitaka kujua Otara na Mbuse wameelekea wapi, akakuta patupu. "Mbuse mwanangu, Mbuse!"
Akagomea mzee Magome akiwa ameshikilia kichwa chake. Alishajua kuwa kitabu hicho walikuwa wameondoka nacho Otara na Mbuse. Kama waliendelea basi tu, aliguna. Na kama walielekea mlimani, basi atapata jibu kuwa walikuwa wakielekea kuzimu. Hakujua walikuwa wanaenda kufanya nini. Kwa vyovyote baba yako atakuwa amerudi na atakutafuta, akasema Otara akiwa anatetemeka. Alikuwa anatetemeka kwa baridi huku wakipata jua kidogo sana ambalo lilikuwa likizama. Huenda Otara, lakini sisi hatupaswi kumfikiria yeye. Kikubwa unatakiwa umuone mama yako Otara. Najua kitabu hiki kimejaa siri nyingi. Baba atakitafuta sana mjini na kila mahali. Majini na wachawi watakitafuta pia, sababu kina siri nyingi za kichawi, akasema Mbuse akiwa anamwangalia Otara. Wewe unajuaje yote hayo Mbuse? Sababu mimi ni mchawi pia. Nilipokuwa mdogo baba yangu alinifundisha vingi. Alisema akifa atanipa kitabu hiki. Hivyo nimekichukua kabla ya muda aliopanga, akasema Mbuse akiwa na tabasamu ili kumwondoa hofu Otara. Akawa amemthibitishia kuwa yeye ni mchawi kama baba yake, lakini kilichomfanya amsaidie Otara ni ile roho ya kibinadamu tu. Unanitisha sana Mbuse. Ina maana miaka yote ulikuwa ukiishi kichawi, si ndio? Ehe. Lakini tuachane na hayo. Hatuwezi kulala hapa. Giza litukute mahali pengine salama kwa afya zetu, maana hapa hapana, kwa kweli kuna baridi mno, akasema Mbuse akawa wa kwanza kuinuka, kisha akamsogelea Otara. Tutafika tu, usijali, akasema na kumpiga piga begani akiashiria kumpa moyo, yani moyo wa kuzidi kusonga mbele. Otara akajirusha kutoka kijiweni kisha akaungana na Mbuse kutazama msitu. Wakatembea. Alitembea kwa muda kidogo hadi pale giza lilipoingia. Tulale juu ya mti ili kukwepa kuliwa na wanyama wakali, alisema Mbuse. Walikuwa wamesimama chini ya mti mkubwa. Wakaupanda mti huo hadi wakafika juu kabisa. Wakajishikiza kwenye matawi huku wakila embe moja moja. Usiku huo nyumbani kwa Sheikh Omari, tayari mtoto Rahim alikuwa ameshakula na kuoga. Mama yake akamsindikiza mtoto hadi chumbani, kisha akamwambia, ulale unono mwanangu. Nawe pia mama, akajibu Rahim ambaye alikuwa amevalia nguo maalum za kulalia. Mtoto huyu alikuwa hawezi kulala pasipo taa, lakini siku hiyo akamwambia mama yake, mama, leo zimetaa. Mama Rahma akashangaa sana, lakini hakuacha kutabasamu. Kisha akamuuliza. Naam, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi, hiyo ni sehemu ya kwanza na huo ndio mwisho wake. Endelea kubaki na mimi ili uweze kupata simulizi hii katika sehemu yake ya pili.
Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Nikikuaga lakini pia nikikukaribisha katika sehemu nyingine katika simulizi yetu hii pendwa. Ni BHB wa Makala Simulizi.